Tayari familia ilikuwa inafahamu kwamba tayari umechukuliwa huko polisi. Na labda walijaribu kufuatilia upande wa dhamana ikawaje?
Upande wa dhamana wenyewe walisema kwamba wanataka familia itoe milioni 5 ili mimi nitoke.
No, upate dhamana.
Ehe.
Milioni 5 keshi sasa.
Milioni 5 keshi wapeleke kwa ajili ya kupewa hiyo dhamana. Lakini mimi ninavyojua dhamana ni bure, kwa sababu dhamana ilikuwa ipo wazi. Kwa ajili ya uoga, alafu mwanangu huko nyumbani hivyo alikuwa anaumwa. Wakina mama ikabidi watoe, alafu kwa sababu walikuwa hawaelewi chochote. Mimi hawakunishirikisha kwamba kuna hiyo milioni 5. Nimeshatoka ndo ananiambia kwamba tumetoa milioni 5.
Okay. Vipi mchakato wa kesi sasa uliendaje? Kwa sababu wewe ulikuwa umeshikiliwa kwa niaba ya mtuhumiwa. Mchakato wa kesi ukaendaje au mpaka sasa hivi bado ipo?
Hapana, sasa haipo.
Iliendaje? Sasa ndo tunataka story hapo. Iliendaje? Kwa sababu mahakamani labda uliwahi kupelekwa au mlizungumzia pale pale kituoni mkaweka mambo sawa, kesi ikaisha?
Hamna, tukuzungumzia kituoni. Walivyotoa kina mama huo mzama, walivyotoa hizo hela. Japokuwa kina mama wenyewe hawakutoa yote milioni 5, waliomba tunaomba mtupunguzie, tutolewe milioni 3. Kwa hao maelezo yao walisema kwamba wanataka hiyo hela warudishe kwa yule aliyefungua kesi gharama alizotumia mpaka kutupata sisi. Yaani kunipata mimi na yule bodaboda. Kwamba ndo arudishe zile gharama, ndio ilikuwa inafika hiyo milioni 5.
Okay.
Kwa hiyo nilivyotoka pale, nilivyoandikiwa hizo dhamana, wakaniambia niwe na ripoti hapo kile kwa wiki mara mbili kituo cha hapa Njombe. Kila wiki naenda Jumatano na Ijumaa ilikuwa.
Okay. Sasa mara baada ya kufikishwa pale, utaratibu ukaendelea wa nafikiri mengi yakajulikana kwamba huyu mtu inatakiwa kiasi fulani cha pesa, anatafuta hivi. Uliambiwa kwamba utapeli wake alikuwa anafanya fanyaje? Anafanya kwa mtu binafsi, anaenda kwenye kampuni, shirika au anafanya benki? Kwa sababu akaunti mlikuwa mnafungua benki. Wao walisemaje? Maelezo ambayo uliyakuta kule kwa yule aliyefungua kesi, si ametoa maelezo?
Ye aliyefunguliwa kesi alisema, aliyefungua kesi huyo alisema kwamba yule mtu alienda ofisini kwake na yeye anauza mambo ya hardware.
Okay.
Alienda kwamba kwa target ya kusema kwamba yeye ana duka la jumla la hardware, kwa hiyo wafanye biashara.
Okay.
Kwa hiyo yule pale alivyoona kwamba huyu anauza bei ya jumla afu vitu ni bei che, vitu vipo bei chini. Kwa hiyo akasema ngoja nihamie huku niachane na hao wengine, nihamie huku.
Nichukulie mzigo huku.
Ehe, nichukulie mzigo huku. Kwa hiyo ndo akatuma hizo hela.
Kwa hiyo wakapigiana hesabu, wakaandikishana mzigo, akaingiza hela kwenye account.
Kwenye account.
Okay. Ndo kesi ambayo ilikuwepo.
Sasa, Ndo kesi ndo ilivyokuwepo. Mimi baada ya kurudi sasa Njombe, yule askari alikuwa ananipigia pigia sana simu. Kwamba vipi umefikia wapi kuhusu huyo kumpata huyo mtu? Sasa mimi nilikuwa najiuliza, mimi ndo askari kwamba mimi ni wa kumtafuta au ni wao? Siku nyingine tena akaja akanipigia simu akasema naona ndugu yako amenitafuta kwamba anataka tumalize hii kesi.
Nani sasa? Huyo?
Yani yule tapeli amenitafuta kwa askari.
Amemtafuta askari.
Tuimalize hii kesi iishe chini kwa chini anipatie milioni 3. Mimi nikasema kama mnawasiliana na amekutafuta, kwa nini usichukue kwamba hiyo hiyo ndio opportunity ya kwenda kumkamata? Kwa nini usimwambie kwamba haya tukutane sehemu fulani ndio uende ukamkamate? Kwa nini uende kunisumbua mimi? Mimi hapa kilichobaki ni kwamba ukishamkamata mniite mahakamani niwe kama shahidi. Usiendelee kunisumbua tena mimi. Tumekaa kama hapo baada ya kutoka sasa nimekaa kama wiki 2, yule bwana akanitafuta. Nasikia ulikuwa sijui nani polisi nini pole nini nini hivyo kunibembeleza. Na mimi nikasema tupite humo humo. Nikamwambia vipi unaendeleaje? Nikamwambia mimi nilikuwa naumwa. Nilivyokuwa ndani nilikuwa nateseka, si unajua hali nilionayo. Yeye bado ameclaim kwamba mimi
mjamzito.
Si unajua hali niliyokuwa nayo. Kwa hiyo nimeteseka sana mle. Akasema pole. Basi nitakuja huko niongee na mama tuyamalize.
Okay.
Yani tuyamalize, yani kesi iishe. Nilipe na hizo gharama mlizotumia. Nikamwambia sawa, haina shida. Ila mama ana hasira sana, yani hataki hata kusikia jina lako. Kwa sababu ushamdanganya yeye, umenidanganya mimi hivyo. Ana hasira sana. Kwanza sitaki hata mama ajue kwamba mimi nina hali hii. Akaniambia basi usimwambie kwanza. Mimi nikamwambia sawa. Lakini muda huo huo sisi tulikuwa tunaenda huko TAKUKURU kwa sababu tayari rushwa imetumika. Tulikuwa tunaenda TAKUKURU humo. Tukaenda kule halmashauri kwa ajili ya kuelekeza kesi ilivyokuwa ili tujue tunapata msaada, tunapata jipataje msaada.
Okay.
Mwezi wa 5 kama tarehe 20 sijui. Maana mwezi wa 5 huo ndo nilienda kule Mbeya.
Wakapiga simu yule askari.
Okay.
Wakanipigia simu mimi kwangu, mimi sikupokea. Wakaja wakampigia simu kwa baba. Alo, tumejua mtu huyo alipo, huyo tapeli alipo, mtume 600,000. 600,000 ya nini? Tunataka kwa hiyo kwa ajili ya nini, ya nauli sijui nini ili kwenda kumkamata. Akasema baba akaambia basi subirieni nawarudia.
Okay.
Baba akapiga simu kwa mama akamwelekeza, akamwambia mama, mama akamwambia piga simu kule Mbeya waambie kwamba hiyo issue ipo hivi na hivi na hivi. Kwa kule TAKUKURU ambayo tulienda Mbeya. So kule nani, kwa sababu tulifuatilia tukajua kwamba askari yule aliyenikija kunikamata, yule askari mpelelezi, tapeli mwenyewe na yule aliyefungua kesi ni kitu hichi Kimoja, kwamba wenyewe wamefanya hivyo ili kupata hela kwa kutumia sisi.
Wana kimoja. Okay.
Kupiga kule TAKUKURU akasema msitume hizo hela, tusubiri tuone hiyo kesi itakuwaje. Tumekaa tena siku mbili, wakapiga simu, huyo Meli mwambieni Meli binti yenu ajiandae, kesho aje Mbeya. Baba akamwambia sisi hali yetu ya kimaisha ni ipo chini. Huwezi ukatuambia kwamba kesho mtu aje, basi tupatie kesho tujiandae, kesho kutwa tunakuja.
Aje.
Yule askari akasema sawa, inabidi aende mahakamani. Sisi siku ya hiyo siku ambayo alisema tumwambia tunaenda kesho kutwa, tukaenda siku ya pili yake. Tukapanda gari la asubuhi tukaenda Mbeya. Tukaenda kwa yule ambaye alikuwa anatusaidia kesi. Kuna baba alikuwa kule, ni ana cheo gani sijui nimesahau. Ndio alikuwa ananisaidia yani kwenye hiyo kesi. Akanipatia na mbinu nikienda mahakamani niongee nini. Nikalala nyumbani kwake, mimi na baba tukalala nyumbani kwake. Siku ya pili asubuhi tukaenda mahakamani. Nimefika mahakamani, si ndo mahakama ndogo sio anaita Mwanzo, tukaitwa ndani kwenye kichumba, tukuingia pale hadharani.
Ya mwanzo. Kwa hiyo ilikuwa ni chamber court sasa hiyo.
Wakaniuliza hiyo kesi kwanza yani walivyosoma ile kesi, yani ni tofauti na mwanzoni nilivyokamatwa.
Okay.
Kwa sababu mwanzoni nilivyokamatwa kesi ilisomwa kama mwizi. Alafu nilivyoenda kule kesi ikasomwa kwamba nimejipatia hela kwa njia ya haramu, Ya udanganyifu.
Ya udanganyifu.
Lakini kule kwenye kesi tulikuwa watu watatu. Lakini huku nilikuwa peke yangu.
Okay.
Sio kwamba alihusishwa na huyo Sio kwamba alihusishwa na huyo John, kwamba mimi ndo nikana ndo mimi sasa ndo niliyetapeli.
Na huoni wenzako wako wapi? Yaani ndo wewe sasa kila kitu.
sasa Mimi ndo niliyeenda dukani kwa huyo mtu ndo nikamshawishi hivyo. Basi alivyoitwa yule mkaka akaambiwa, wewe una ushahidi? Ndio nina ushahidi. Haya, kesho mlete huo ushahidi. Siku ya pili pia tukaenda. Hapo huku mimi mama anahangaika sasa atanisaidiaje ili kule kesi iishe. Tulimpigia babangu mdogo yupo Tabora. Akatoka Tabora akaenda Dodoma. Akaenda makao makuu sijui ndo ya nini. Yeye yupo kwenye ofisi ya ngazi ya rais. Akaenda kuongea nao kwamba jamani kesi ipo hivi na hivi na hivi. Naombeni mtuangalie na sisi inakuwaje. Kwa wale wa kule ndo wakatoka kule wakaja Mbeya kwa ajili ya kusema kwamba hii kesi haina mashiko, kwamba ifutwe.
Okay, kesi ikawa imefutwa ikaishia hapo. Sasa tunataka turudi nyuma kidogo, utupe story kidogo. Nani pale lock up ulikaa muda gani?
Siku 6.
Siku 6. Kwa upande wako mimi naamini kwamba wanawake wanaokaa lock up hususan siku 6 ni kama wiki. Asilimia kubwa ni wachache sana. Wengi wanakuja siku moja, siku mbili. Hebu tupe kwa kule ndani. Vipi changamoto zake? Na ilikuwa ni mara ngapi wewe kwenda lock up?
Ilikuwa ndo mara ya kwanza.
Ndo mara ya kwanza.
Sijaienda mi lock up kabisa. Yaani kwanza nilikuwa nashinda nalia. Baadaye mpaka ni ukiangalia vitu ukiona mwenzio akija hivi lock up unaanza kumcheka sasa. Yaani nililia mpaka nikachoka.
Ukazoea.
Mpaka nikazoea, nikawa sasa ndo kama mimi ndo nini wanaita wale mtu akikaa sana magereza wanamuita nani?
Nani? Balozi.
Sio balozi. Kuna majina yao waga wanaitwa, yani kama mtu akiwa labda amefungwa huko ana miaka 10 sijui. Kuna cheo waga wanampa.
Nani Mnyampara?
Nyampara. Yaani mpaka sasa mimi ndo nikajiona mimi ndo Nyampara.
Kwa sababu wote wanakuja wanakukuta wanakuacha.
Wananikuta wananiacha. Yaani sasa mtu, yani siku ya kwanza nimefika mnamsha saa 11. Nakumbuka
wakati umefika ilikuwa kwa ngapi?
Selo niloingia mimi. Nilikuwa peke yangu.
Siku ya kwanza.
Si nilifika usiku, nilikuwa peke yangu. Kwa hiyo nilivyokaa mle selo, kwenye ile selo nilikuwa nimekaa mimi, ya pembeni yake ni selo ya maaskari. Yaani kama askari ukitenda kosa ndio unawekwa mle ndani, askari wa kiume.
Ila kwenye ile selo alikuwa amekaa mtoto kama na miaka 13 14 hivi.
Okay.
Inaonekana Wa kiume.
Wa kike wa kiume?
Kuna kesi alikuwa amefanya. Mimi nifika kule nimelia nimelia, kale katoka amesimama pale mlango. Kana niangalia ninavyolia. Dada usilie, nyamaza. Akanipatia kikoi hivi ndo nijifunike. Nikalala.
Akakupa huyo mtoto?
Sasa na kenyewe kameshazoea. Basi asubuhi saa 11 tukaamshwa kudeki. Maji ya baridi. Tumedeki, tunarudishwa tena ndani. Yaani jua ulioni, mnakaa tu ndani, hakuna kutoka. Yaani labda kama mpelelezi wako ndo mmoja mkuita, akusomea labda ndo hivyo kesi hivyo. Nimekaa siku 3 ndo kidogo nikaa nimezoea. Amekuja huyo binti sio afanya kesi gani huko, ameletwa mle ndani. Kwenye kuamsha asubuhi kwenda kudeki nikamwambia haya we nenda. Nimeshakuwa sasa kama wewe.
Ukatoa maelekezo na wewe.
Naambia haya we nenda. Ila ukienda kudeki nenda kadeki upande kule ndo rahisi. Kule hivi tabu unapewa sehemu kubwa. Basi ndo ameenda hivyo kudeki. Ila nakumbuka kabla sijatoka kuna watu walikuja kuniona, walitoka Njombe wakaja.
Okay.
Walikuwa kama 6 7 hivi walikuja, marafiki zangu wote walikuja kuniona, kina Neichuchu, wakina Jovita, walikuja wengi.
Okay. Vipi upande wa chakula, kwa sababu ulikuwa unakaa mbali na nyumbani, wewe uko Mbeya, nyumbani Njombe, na tunaamini kwamba mara nyingi watu wanaokuwa pale lock up tu huwa wanaletewa chakula na ndugu zao. Chakula ulikuwa unafanyaje?
Chakula kule mimi nilikuwa nina binamu zangu ndio wananiletea.
Kwa walikuwa wanakuletea pale. Okay. Kipi ambapo umejifunza kupitia maana ulianza mahusiano yakaenda mpaka kuitwa tapeli, mara baada ya utapeli umeingia kesi, kesi umewekwa lock up, lock up, kesi mahakamani, hatimaye imeisha. Kipi umejifunza sasa?
Yaani hapo nilichojifunza. Yaani hata line mtu mimi aje aniambie nikusajilie, naweza nikamtemea hata macho usoni.
Okay.
Siwezi nikamsajilia. Yaani hivyo, yaani ndio hicho nilichojifunza kikubwa. Alafu na kuishi vizuri na watu. Kiishi vizuri na watu, hata ukipata matatizo wanakuja kukusaidia.
Okay.
Maana mtu atoke Njombe mpaka Mbeya kule, sio kitu rahisi. Watu tumerudi usiku, usiku nimeshatoka. Mtu amebeba na mtoto mdogo mchanga, lakini tukarudi wote pamoja, amekuja, hawajalala kwa ajili yangu.
Okay.
Nashukuru sana.
Pamekuwa na wasichana wanaanzisha mahusiano na vijana, hawajui wanafanya shughuli gani, hawajui kwao, hawajui. Inafika mahali matukio kama haya yanatokea, unakuja yaani una date na mtu ambaye hujui anafanya shughuli gani, anaishi wapi. Una lipi la kuambia watu kama au wao wakipewa pesa tu basi wajiachie?
Oi, Mungu wangu. Yaani sijui hata niwashauri nini. Ila wajiangalie tu. Wajiangalie. Mi pesa ukija kunipa sikatai, nachukua. Nachukua hela, lakini ukiniambia babe nataka nikutumie hela, nakutumia namba ya M-Pesa ya wakala wa jirani, sitaki unitumie kwangu. Sijui imetoka wapi, nitumie kwa wakala wa jirani ili kama atakuja kamata akamate huyo wakala.
Kwa sasa hivi namba yako hutaki ingie pesa ya mtu ambaye humfahamu.
Sitaki. Mimi muamala ukiingia mtu simjui. Na ripoti.
Mtu amekutumia sasa hivi
Mbona ishaingia milioni 2?
Ukaenda kuripoti?
CRDB pale. Iliingia milioni 2. Nimeshatoka selo. Nimeshamaliza kesi, kila kitu kimeisha. Iliingia shilingi milioni 2 kwenye akaunti yangu. Nilienda pale CRDB.
Ukaenda kuambia?
Ilitoka kwenye line ya Airtel, sijui ni line ya nani. Iliingia milioni 2. Nilienda kuambia, nikamwambia mimi huu muamala siutambui. Unajua unaweza ukafanya hivyo, kumbe walikuwa wanakutega kwamba wajue huyu alikuwa pamoja huyu sio pamoja.
Kwa hiyo ndio hicho ulichohisi ukaamua kukataa.
Baba selo kule kubaya.
Mimi nashukuru sana. Shukrani kwa uaminifu, shukrani pia kwa kutupokea na kupiga story na sisi. Asante. Mtazamaji wa Toptown Media, nafikiri mengi umesikia na umejifunza vitu kutoka kwake Nay. Nafikiri kama kijana kuna haja ya kutengeneza mazingira ya kujenga uaminifu, lakini pia kuwatambua watu ambao tunakuwa tunadeti nao. Kwa maana kwamba unaweza ukadeti na mtu ambaye usiyemfahamu na bado ukaja ukapata changamoto yoyote ile. Kwa hiyo ni vema ukadeti na watu ambao unawafahamu, na hata kama umfahamu, kabla ya kuanzisha mahusiano, hebu jaribu kufuatilia huyu unaanzisha naye, haijalishi ni wa kike wa kiume, matapeli mpaka wa kike wapo. Jaribu kumfuatilia, na deti na mzee wa tatu, anafanya kazi gani, anaishi wapi, kwa nini ananipa pesa nyingi hivi? Haiwezekani tu mtu milioni 1, milioni 2, laki 5, laki ngapi, afu mtu anapokea. Lakini Yetu. Naitwa Mzee wa Tatu, shukrani.